Wakati wanafunzi milioni 1.5 wakitajwa kufikiwa na programu ya Newspapers in Education NIE mwakani, washindi wa mbio zilizoandaliwa kwa ajili ya kuchangisha fedha za program hiyo. Washindi wa kwanza katika mashindano hayo watasoma magazeti yanayozalishwa na Mwananchi mwaka mzima, washindi wa pili kwa miezi 6 na miezi 3 kwa washindi wa tatu. Washindi hao wa NIE Corporate Marathon wamepewa zawadi hizo baada ya kushiriki mbio za Km 15, Km 10 na Km 5 katika uwanja wa Farasi jijini hapa. NIE ni programu ambayo itahusisha uchapishaji wa jarida maalum na maarifa ya kijamii na kukuza tabia ya kupenda kujisomea. Akizungumza na Mwananchi baada ya mbio hizo, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mwananchi Bakari Machumu amesema lengo la kuanzishwa kwa programu hiyo ni kutaka kujenga utamaduni wa watu kujisomea tangu wakiwa wadogo.
Sisi kama Mwananchi Communications, kauli mbiu yetu inasema tunawezesha taifa. Kwa siku zote timu yetu inakuna kichwa, tunakuna vichwa kuangalia tunafanyaje kutoa mchango madhubuti kwa taifa letu. Kwa hiyo kuanza kwa kampeni hii ya Newspaper in Education, yani usomaji kupitia magazeti, inalenga kuwatafuta vijana wakiwa bado shuleni, kuwajengea utamaduni wa kusoma. Taifa letu kuna dhana huwa inatembea kwamba sisi si wasomaji sana. Na kama si wasomaji sana, maana yake ni kwamba kwenye maarifa mtakuwa nyuma kidogo. Ulimwengu tulioko sasa hivi ni ulimwengu wa maarifa ya kasi sana. Kwa ili kwenda na kasi ya mabadiliko ya kiuchumi duniani, hakuna njia zaidi ya kwanza kuanza kuzingatia elimu, elimu na elimu zaidi. Kwa hiyo sisi kama chombo cha habari tunachapisha Mwananchi, Thecitizen, Mwanaspoti na Mwananchi Scoop. Katika kampeni hii tunasukuma zaidi gazeti la Kiingereza la Thecitizen, ndio linalobeba hii kampeni. Na Kiingereza ni lugha ya kimataifa, lugha ya biashara. Kwa hiyo nafasi ya Kiingereza, nafasi ya kupata maarifa kupitia Thecitizen itawajengea watoto kujiamini mapema. Na sehemu zingine za dunia au hata hapa nchini tumeshaona makampuni ambayo yameanza kukuza watu chini, wanakwenda baadaye wanakuja kuwa ni watu mahiri na hawaiachi ile nafasi. Hata kwenye Biblia tunaambiwa mfundishe mtoto wako njia sahihi, hata iache hata akiwa mtu mzima. Samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo hicho ndio hiyo unajua. Kwa hiyo ndicho ambacho tunalenga kwamba tufanyeje tukuze taifa la watu ambao wanapenda kusoma, wanatafuta maarifa. Kwa kampeni hii tunavyoizindua leo, nia yetu kubwa zaidi ni kuangalia kwamba tunashirikisha vipi, sio serikali tu, mashirika binafsi, makampuni binafsi, mtu mmoja mmoja. As long as, Kiswahili chake, as long as wewe unakeleketwa na elimu, unakeleketwa na maendeleo ya elimu, unakeleketwa na watoto wetu walioko shule.
Nini kinafuata baada ya hii marathon? Kuna mwendelezo wa kampeni au tutasubiria tena mpaka mwakani na vitu vingine kama hivyo?
Baada ya hapa, kwanza tunashukuru sana wadhamini wetu SGA Security, watu wa Jibu wanaotoa maji safi. Tunawashukuru watu wa Milele Sports ambao wametudhamini pia. Tunawashukuru watu wa Abi wanaoshughulika na mambo ya mazingira, na tunawashukuru watu wa German Sparkassenstiftung Eastern Africa ambao pia wameshiriki katika kuhakikisha kwamba ili linafanikiwa. Lakini pia tunawashukuru Chama cha Riadha Tanzania kwa kusimamia hii. Tunawashukuru watu wote walioshiriki katika zoezi hili. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama ni utambulisho, unaweza kusema. Baada ya utambulisho huu sasa tunaanza kujipanga kuanza kutoa jarida maalum kuanzia mwezi wa kwanza mwaka 2023. Lakini kutokana na ushiriki wa hao wadau ndio wataja, tegemea kuona makala ambazo zitakuwa zikielezea. Tumewasikia kwa mfano watu wa German Wanaelezea jinsi gani wanafundisha watoto elimu ya fedha. Kwa makala kama hizo tutaanza kuzileta ili watu waweze kuelewa. Tumesikia watu wa mazingira kwamba umuhimu wa kutunza mazingira. Kwa hiyo wote ambao wameshiriki hapa kwenye kusaidia ili zoezi kufanyika kwa njia moja au nyingine, lazima sauti zao zisikike zikiwa zinalenga kuhamasisha wengine zaidi waweze kuingia katika kampeni hii.
Naye afisa mauzo wa kampuni ya ulinzi SGA Kudra Mrisho amesema dhumuni la kushiriki mbio hizo ni kuhakikisha wanatoa mchango wao ili juhudi za kuwafikia wanafunzi na kuwapatia elimu ya masuala ya kijamii zinafanikiwa.
Kwa majina naitwa Kudra Mrisho, ni afisa mauzo kutoka kampuni ya SGA Security. SGA Security tunatoa huduma mbalimbali za ulinzi majumbani, kwenye sehemu za biashara, maofisini, lakini pia viwandani na sehemu nyingine zote. Ofisi zetu zinapatikana Mbezi Beach, Mwai Kibaki Road. Lakini kwa mawasiliano zaidi mtu anaweza akatupata kupitia namba yetu ambayo ni 0784 700 299. Kwa leo tukiwepo hapa katika viwanja vya Green Grounds kama SGA tumeshiriki kusupport hili tukio ambalo limeandaliwa na Mwananchi Communications ambalo ni kwa ajili ya kuchangia ama kusupport kuchangia elimu kwa watoto wa shule ya msingi pamoja na sekondari. Lakini pia ilikuwa ni njia nzuri kwa sababu hata wakimbiaji ama wachangiaji wengine waliweza pia kupata kushiriki kwenye mbio, ikiwa ni njia moja ya kuweza kuboresha afya zao, lakini pia kuchangia ubunifu huu ama ili tukio ambalo limeanzishwa na Mwananchi kwa ajili ya kusapoti elimu kwa watoto wa shule ya msingi pamoja na sekondari. Na tukiwa kama SGA pia tuliona ni vizuri tukaungana na wenzetu kama ni njia moja yapo ya kutoa kwa jamii, kushirikiana na kufanikisha hichi ambacho kilikusudiwa kufanyika.
Kwa upande wa kampuni ya Jibu Maji Safi Bei Nafuu, wameamua kuwekeza kwa lengo la kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa maji.
Kwa majina naitwa Mary Steven, natokea kampuni ya Maji ya Jibu. Mimi ni admin kwenye kampuni. Tumeamua kuwekeza kwenye hii marathon ili watu wengi wajue umuhimu wa maji, na inasaidia pia. Tumeweza kuona watu wakikimbia like before they sit wanatakiwa wanywe maji ili waendelee ku keep up the energy inside. Kwa hiyo ndio hivyo tu inatusaidia.
Ongelea kuhusu swala la umuhimu maji bwana. Maji kila mtu kila kitu. Kunywa maji, kunywa maji. Hili lina ukweli kiasi gani? Unaumwa kichwa kunywa maji.
Yeah, ina faida kwa sababu ya neutralize, ina hydrate inside the body. Yeah.
Sawa, mimi kuna mtu mmoja bwana nilimwambia nina stress akaniambia ninywe maji. Tunamwambiaje huyu mtu pia maji yanaondoa stress?
Yeah, inaondoa. Ukinywa of course it calms you inside. That's it. Yeah.
Sawa, basi nikushukuru sana. Bila shaka tutawaona pia kwa kipindi cha siku nyingine mbeleni.
Yeah, tunapatikana Dar es Salaam maeneo mengi tu. Kuna branches ambazo zipo Kariakoo, Upanga, Tegeta na tupo pia Makumbusho, Zedo Spaces tunapatikana pale. Kwa more information just call us na kwa contact. Hivyo, asante.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.